Bana Esma Platnumz dadake na Simba ametangaza nafasi ya kupendwa na mtoto wa kiume yeyote yule, na huyu mtoto wa kiume bana anahitaji afikie time mpaka abadili dini ambayo yupo nayo na kwenda kwenye dini ya Esma Platnumz. Bana, ukirudi kwenye suala zima la dini kwa upande wa dada yetu bana Esma, amekuwa mtu ambaye anatuchanganya sana, kwa sababu kuna time bana alisema eti yeye amekuwa mama mchungaji, mpaka watu wakasema do, wewe tena bana, imekuwaje mama mchungaji? Na tunafahamu wewe ni mtu ambaye unatokea kwenye dini ya Kiislamu. So kulikuwa na maswali mengi pia of course baada ya hapo, lakini tumeona ni kama ameendelea na dini yake, though pia sio mtu Esma bana kwenda kwenda sana kuonesha anaenda msikitini au wapi, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda bwana. Kuitwa Esma Platnumz, nafasi ambayo anaitoa leo nitashare na wewe hapa Mkurungwa kupitia Hot Chamber. Wanangu, inabidi tujipange kwa sababu hii ni nafasi ambayo ameitoa Esma Platnumz dadake na Simba, wakati huu ambao Esma yupo kwenye skendo ya kutoka kimahusiano na bwana Harmonize kwa sababu moja tu ambazo zimeonekana hapa nyuma. Kuna vitu vinaonekana kuwa katikati yao, yani you know that kwamba kuna time Harmonize alikuwepo pale Wasafi, alikuwa karibu na Esma pia, so kuna moment ambazo ni kama alikuwa na share halafu walikuwa wanashabihiana hivi. Mimi najua historia ya Esma pamoja na Hamo umeisikia mara nyingi sana, lakini hawa ni viumbe wawili niseme hivi, tuiane radhi tu, lakini acha tuseme hivi, ambao wao wanatangaza kwamba mpaka sasa hivi wapo single kwa mujibu wao sasa. Lakini Esma Platnumz ametangaza namna ambavyo amechanganywa na kile ambacho amefanya Barnaba Classic, kwa sababu Barnaba bwana amefikia time ya kuchange dini yake. Barnaba alikuwa mtoto wa Kikristo na hatimaye ameamua kubadili dini na kwenda kwenye dini ya Kiislamu. So yeye amepiga hesabu zake bwana, calculate na nini, amekuja kugundua dini ya kweli ni dini ya Kiislamu. So kuna jina ambalo Barnaba alituchana kwamba ndio jina lake jipya. Hili bana nikilikumbuka mimi nitapita nalo hapa hapa kwenye kurasa za Hot Chamber. Na believe pia utanisikiliza uzuri na kila kitu kitakuwa kimekaa fresh, yani safi tu, au vipi vipi bwana. Basi wakati nakujuza kile ambacho amekizungumza Classic Barnaba, Esma bana amedropisha ujumbe kupitia Instagram yake, na huu niseme ni kuja kwetu sisi hapa Wakurungwa, nafasi hapa bana inabidi tuitumie poa kabisa, kwani kubadili dini wanangu inakuaje? Kuna ugumu gani? Anasema nimejikuta na mimi na kuonea wivu, siatokee mtoto wa mtu Mkristo anipende mpaka abadilishe dini kwa ajili yangu, mjane mie. Kumbe inawezekana bwana, sitaki usingo. Anasema sitaki usingo, sasa ajitokeze aslimu tu kwa kweli kwa ajili yangu bana. Nafikiri naweza nikalirudia hili jambo hapa alafu ikawa kama kwa faida yetu hivi. Anasema nimejikuta na mimi na kuonea wivu, si anasema siatokee mtoto wa mtu Mkristo anipende mpaka abadilishe dini kwa ajili yangu, mjane mie. Lakini pia ameendelea kusema kumbe inawezekana bwana, sitaki usingo sasa ajitokeze aslim. Anasema sitaki usingo sasa ajitokeze aslim tu kwa kweli kwa ajili yangu, asawe kuslim tu bana. Wanangu, inabidi kuchangamkia pia kwenye Instagram ya Esma Platnumz pale, DM ziwe nyingi za kutosha kwa wale ambao mtakuwa tayari kwa ajili ya kuslim na kwa ajili ya kuchange dini. Kama unakuwa unamuelewa elewa Esma hivi, kama una mapenzi yale ya dhati, basi unaweza kumDM na ukamweleza pia kwamba sister, mimi niko tayari bana kuslim au vipi, ili tuweze kwenda saa mimi bana Mkristo na vitu kama hizo hapo. Sema kwenye hiki ambacho amekizungumza Esma, wanafahamu pia kama Makonde ni mtoto wa Kikristo. So Makonde bana amekuwa mtoto wa Kikristo, lakini no, mtoto wa Kiislamu kumradhi. Du, oi. Jama jama, tutakuja kuchukua zambi hapa bana. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu. Sasa amejuzwa pia, nafikiri watu wengi nimeona kwenye ujumbe wanasema hii ni alert kwa Harmonize kwamba ni yeye tu kuamua kuslim ili aweze kubaki na Esma Platnumz. Na issue bana ya kubadili dini kwa Makonde sio kitu, kwa sababu tuliona Harmonize alianza kwenda kanisani. Sasa hii inanichanganya kidogo kwa sababu Harmonize pia ni mtoto wa Kiislamu. Sasa ataslimu kwenda wapi? Kwa sababu huyu ni Muislamu mwenzake na Esma. So huu ujumbe sidhani kama unamuhusu Harmonize kwa sababu Esma anahitaji jamaa ambaye atabadili mpaka dini kwa ajili yako, na hii ndio ataamini kwamba ni love. Sijui nani leo pia kwenye hili.
Noma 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 sana bana. Mimi nafikiri hivi ndivyo alivyoamua kutuacha Esma Platnumz, lakini hii ni ofa pia kwa ndugu zangu kutokea Ukristoni, so nafasi ni hii hapa, unaruhusiwa pia kumDM Esma Platnumz, lakini kubali kwamba uko tayari kuslimu na kufuata dini yake. Hapo ndipo mapenzi yatanoga ile kinoma noma, kwa sababu moja tu yameonea donge mahusiano ya Barnaba Classic. Niite Samba, ite Hot Chamber, mpaka baadaye nitakaporudi mimi nitaendelea.